Okay, karibu tena, tuendelee kwenye hekima za BITINA. Kama kawaida, mimi ni Christina Shusho, Mwenye hekima zake. Okay. It's okay to be you. It's okay to do you. Ni vema, ni safi kabisa kuishi hivyo unavyoishi. Ni sawa kabisa kufanya vile unavyo, ni sawa kabisa kucheza unavyocheza, ni sawa kabisa kuwa na tabia unayofanya wewe, yaani vile unavyo, ni sawa. Leo niko hapa kukupongeza kwa chochote unachokifanya. Ni sawa kuishi maisha yako. Ni sawa kutukana watu mtaani. Ni sawa vyovyote unavyojisikia kufanya. Ni sawa kuishi hata hivyo tu unavyoishi. Ni sawa. Very okay. Okay. Nakupongeza. Lakini umewahi kufikiri kwamba inaweza ikawa vizuri zaidi, inaweza ikawa vema zaidi kujitafuta yule mtu ambaye Mungu alikusudia uwe? Wacha niseme tena, ushawahi kufikiria kwamba ni vizuri na ni vema zaidi kuwa yule mtu ambaye Mungu alikusudia uwe? Namaanisha nini? Unaweza ukawa unaishi, unafanya kwa tabia za kuiga, unaishi kwa vitu vya kuangalia wengine wamefanya, basi na wewe unajikuta unafanya hivyo. Unaishi kwa sababu maybe umejikuta tu kwenye mazingira fulani, basi umeadopt hiyo hali pasi na kujua aina ya mtu ambaye Mungu alimkusudia aje awe duniani. Umewahi kufikiria hicho kitu? Narudia, ni sawa vyovyote unavyofanya, ni sawa maisha unayoishi, ni sawa kuishi maisha yako, lakini ni vema zaidi, itakuwa vizuri zaidi ukimtafuta aina ya mtu ambaye Mungu alimkusudia awe. And let me tell you one thing, ukifika kwenye hatua ya kujitambua na kujua yule aina ya mtu ambaye Mungu alimleta duniani awe na afanye yale ambayo Mungu alikusudia awe, utaishi maisha ya raha sana. Nasema sasa nitajuaje? That's another story. Tutasema siku nyingine. Lakini kwa sasa natamani utengeneze kiu, uwe na kiu ya aina ya mtu ambaye Mungu alimkusudia. Kwa vyovyote vile naamini mpaka uzaliwe wewe, kwa vyovyote naamini kuna kusudi la Mungu alipanga ili wewe uzaliwe. Uzaliwe Tanzania, maybe uwe Dar es Salaam wakati huu, popote ulipo pale, popote ulipo kwa wakati huu, kuna kusudi na mpango wa Mungu katika maisha yako. Wengi tumeishi maisha ambayo yani ni kama tupo tupo tulishazaliwa, basi unafuata tu mkumbo pasi na kujua kusudi. Mimi nakuomba leo, kama kuna kazi kubwa unafaa kuifanya, anza kutafuta kusudi la Mungu kwa maisha yako ili uliishi kusudi. Unaweza kuwa una jina kabisa, lakini huenda sio kusudi la Mungu wewe kuwa hivyo. Inawezekana unafanya vitu vingi tu na maybe hata kama ni biashara tunakujua, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa yani hauko kwenye kusudi. Na mara nyingi mtu ukiwa hauko kwenye kusudi unalijua, unajua. Ningeomba tu leo usipoteze muda, usiendelee kupoteza muda. Tafuta kusudi. Na kuhakikishia ukijua kusudi la wewe kuishi duniani, utaishi maisha ya raha sana. Haijalishi una pesa, ukiwa kwenye kusudi, kusudi linakupa raha. Haijalishi hujafanikiwa, ukiwa unatumikia kusudi, kusudi linakupa raha. Na ukianza kulitumikia kusudi, utakuwa baraka kwa wengi. Kuwa baraka sio kwamba kusambaza pesa. Unapolisimamia kusudi, unapoishi kwa kusudi, unapoishi kwa kusudi, malengo la Mungu kuleta duniani, utashangaa tu kuna mambo mengi unakuwa msaada kwa jamii yako. Leo sitakupatia mbinu au sitakuonyesha namna gani unafaa sasa kuanza kulijua kusudi lako au kusudi la wewe kuishi. Leo nataka nikutengenezee tu mazingira ambayo yatakupa hamu. Kwanza uanze kupata hamu ya kuanza kujitafuta, kujitambua ili uweze kulitumikia kusudi. Hamu tu kwanza. Ukishaanza kupata shauku ya kusema natamani niliishi kusudi, natamani niishi yule mtu ambaye Mungu alimlenga awe. Ukipata tu hiyo hamu, itaanza kufungua vitu vingine vyote. Leo sijui naongea na nani, lakini kwa vyovyote vile kuna mtu naongea naye. Ni maisha mazuri, maisha ya raha ukianza kulitumikia kusudi, ukianza kumtafuta yule mtu ambaye Mungu alimkusudia.
Acha yale maisha ya kusema uwe kama Christina, nataka kuishi kama Christina, nataka Christina, nataka kuwa kama wewe, fulani, nataka kuwa kama wewe. Ni kweli unaweza kuwa na watu ambao ni mifano, lakini huwezi kuwa wao, kwa sababu wewe ulivyoumbwa kuna namna ya pekee ambayo Mungu alilenga na alikusudia ili uwe. Huyu mtu ndo ambaye unatakiwa ufanye kazi ya ziada kumpata, na ni rahisi, inawezekana. Anza kutengeneza hamu, matokeo yatakuja baadaye. Endelea kunifuatilia. Kumbuka mimi naitwa Christina na hapa ni Hekima za BITINA. Asante kwa kutuangalia. Endelea kuangalia.